Kwa habari za entertainment, sports, politics. Usisahau kusubscribe our channel BinatV. We know what you need.
Yes, inakuwaje watu wangu wa nguvu? Leo tupo na mwana hapa, tunapiga naye story mbili tatu. Huyu ni msanii chipukizi, basi tunaweza kufahamu vitu viwili vitatu kutoka kwake. E bwana, inakuwaje?
Oya, kama kaa unyama unamiminika bro.
Unyama mwingi. Sasa raia wanataka kukufahamu wewe ni nani na unafanya ishu gani?
Kwa majina naitwa Ram J.
Ram J.
Ram J.
Ram J.
Ram J. R A M J. Yeah.
Hiyo Ram J ndio jina lako la kuzaliwa au ni jina la kiusanii?
Hii ni nickname, jina la kisanii.
Nickname.
Ram J. Yeah.
Sasa Ram J, mpaka sasa una ngoma ngapi ambazo umezitoa?
Nimetoa ngoma moja ndo ambayo nimeitoa mpaka sasa hivi. Ngoma inaitwa Inatosha.
Inatosha.
Inapatikana YouTube pale, ukiandika Ram J Inatosha unaipata pale.
Ndio. Hey.
Yeah, ngoma moja ya kinyama sana. Yeah.
Na kwa nini uliamua kusema inatosha na si kitu kingine?
Inatosha ni ngoma ambayo inamzungumzia mwanamke ambaye ameondoka kwenye maisha yangu. Unajua ameondoka kwenye maisha yangu kwa sababu ya tabia zangu mbaya, lakini pia kwa sababu ya maisha hayajakaa fresh. Au sio bwana? Ehe, sasa huko aliko mtu akisikiliza kwa haraka haraka anaweza kadhani kwamba nasema inatosha kwamba simtaki, lakini ni inatosha, namwambia kwamba huko aliko kama kuna vitu anavifanya ambavyo havijakaa sawa, basi aache inatosha, kwa sababu tayari mimi nimeanza kujipata, unajua. Ehe, lakini pia nimeachana na mambo ambayo nilikuwa nayafanya ambayo hayaeleweki. Kwa hiyo kama kuna vitu anavifanya fanya kule, aachane navyo kabisa, yani kama labda hajatulia na nini, aache kabisa kufanya vitu vya namna hiyo, kwa sababu mimi bado namuhitaji, unajua. Yeah.
Bado unamhitaji. Kwa hiyo utamwambiaje ex wako leo hii akikuona hapa, ex wako umetoboa, umefanikiwa, utamwambia nini? Unatamani arudi tena au nafasi ipo wazi?
Nafasi iko wazi. Nafasi iko wazi na ni yeye tu, unajua mpaka naimba naamua kumwimbia, namaanisha kabisa kwamba kama anarudi arudi tu. Yeah, nafasi iko wazi kabisa.
Na kwenye nyimbo yako hiyo Inatosha umetoa ni video au ni audio?
Nimetoa video, nimetoa audio, nimetoa na video.
Video.
Video iko pale YouTube. Yeah, imeshutiwa na director mmoja anaitwa Cameroon. Ngoma kali sana, video kali, unajua quality nzuri, unajua tuko vizuri. Yeah.
Na je, producer alo produce ngoma yako hiyo Inatosha
Ni producer anaitwa Taifa.
Taifa, mkoa gani?
Yeah, yuko mkoa. Yupo mkoa wa Kigoma huko.
Kigoma.
Yeah.
Hii ndo mara yako kabisa kufika Dar au sio mara yako ya kwanza?
Sio mara yangu ya kwanza, nimewahi kuja mpaka kufanya kazi hapa. Unajua hapa Dar kuna kipindi nimejichanga changa sana, unajua nimejichanga mpaka nikatimiza kama 400,000. Unajua hiyo 400,000 mimi nimehaso nao kwa mwaka, kama mwaka mzima unajua. Nimejichanga nikawa nimekuja mpaka hapa Dar, nikamtafuta producer mmoja anaitwa Bonga. Producer mmoja nadhani aliwahi kufanya kazi na Harmonize. Yeah, nilimcheki nikiwa mkoa, akaniambia dogo njoo bwana fresh, hamna noma, njoo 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 nitakurekodia kwa 200,000. Nikasema fresh, nikaja. Jamani nimekuja nimemlipa shilingi 200,000. Pesa ambayo nimeitafuta kwa mwaka mzima najichanga ili nitimize nauli ya kunitoa kule kuja na kurudi na kula, alafu nije nimlipe shilingi 200,000. Nimemlipa, lakini jamaa amefanya kazi lakini hakuitoa hiyo kazi. Nimemtafuta sana, nikawa namtafuta wakati baada ya kurudi mkoa, nimemtafuta sana jamaa mpaka akawa ananiblock.
Alikuwa anakublock kabisa.
Ananiblock kabisa. Labda tu nimwambie kwa taarifa kwamba mimi nimerudi mjini na ni lazima nimtafute. Na mimi nakwambia lazima niende Basata, lazima niende Basata nikatafute haki yangu, kwa sababu haki haiwezi ikaenda kizembe. Na mimi najua jamaa nitampeleka mahakamani na atanilipa fidia, kwa sababu haiwezekani mimi ajui ni kiasi gani alinikwamisha.
Ndio.
Unajua mimi pesa nimeitafuta kwa nguvu, kwa jasho, nakuja nampatia pesa afu jamaa anaingia mitini. Akiona hii interview ajue kabisa mimi nimerudi mjini hapa na siwezi nikakubali kwamba pesa yangu iende kizembe. Ni kitu ambacho hakiwezekani hata siku moja.
Je, na vipi kuhusu management?
Kama Bonga ameweza kukudhulumu, management yako ilikuwepo au hauna management?
Mimi kipindi hicho sikuwa na management. Sasa hivi wakati nimerudi huku ndo nimepata watu ambao wananimanage na kumanage kazi zangu. Na nimeshawaeleza hili swala kwamba nimewahi kudhulumiwa haki yangu. Kwa hiyo kwa vyovyote vile najua management yangu wameshasema kabisa kwamba lazima tuishughulikie. Hatuwezi tukaachana na watu wa namna. Unajua watu wengine unaweza kushangaa kwa nini watu wanakuwa hawaendi mbele. Kwa mfano Bonga tukichukulia mfano. Huwezi kumfananisha na maproducer wengine. Jamaa alikuwa ni producer mzuri sana, lakini kwa sababu ya laana nadhani ya kukaa ana dhurumu nani underground, anachukua pesa zao afa anaingia mitini, basi hiyo ndo laana ambayo inamtafuna. Ndio maana unaona jamaa haendi mjini, atembei kabisa jamaa, lakini producer mzuri sana. Lakini
Kwa hiyo una nini cha kuambia hapa? Nini cha kumwambia Bonga?
Bonga namwambia pesa yangu naitaka, na nadhani atanilipa pesa nyingi sana, kama sio milioni 200 mimi sijui, badala ya 200,000 atanilipa pesa nyingi sana, kwa sababu hajui nilipitia mateso kiasi gani baada ya yeye kuwa ananiblock, namtafuta kila sehemu ananiblock. Lazima nitatafuta tu nani haki yangu, na najua BASATA wako kwa ajili ya kutetea haki zetu, na najua watanisaidia. Yeah.
Tunaona saizi mabifu yapo mengi sana, na wewe umeweza kutoa siri mojawapo kati ya wewe na Bonga kwamba mna bifu au alishawahi kudhulumu kazi yako. Je, ili swala la Chino na Marioo, wewe kama msanii chipukizi unalichukuliaje?
Bwana Chino, bifu la Chino na Marioo, watu wanaweza kafikiria kwamba unaweza kawa nafikiria kwamba labda ni kiki au ni nini. Bro, hiyo kitu ni bifu kabisa, ni vita. Kwa sababu hiyo kitu mimi naijua toka mwanzo. Chino ni mshikaji wangu. Chino ni mshikaji ambaye tulikuwa wote toka tukiwa mkoa na nini, unajua zile huko Morogoro na nini tumeyasona, ila yeye alinitangulia kuja town, au sio bwana? Yeah, ni bro ambaye yani sisi yeye anakuwa tunamuona na nini, sisi tukiwa wadogo na nini, ni brother fulani hivi. Unajua? Ambaye namfahamu na tukaja tukawa washikaji wakubwa sana.
Ndio.
Umeona? Kwa hiyo hili bifu mimi nalijua kwa sababu kuna kipindi mimi niliongea naye Chino kwenye simu akanidokeza hata kabla hii issue ya sumu haijavuja, alinidokeza kwamba bwana mimi Marioo ananiambia kwamba anasema kwamba nimemwekea sumu kwenye chakula. Umeona?
Na watu wanasema kwamba Marioo anaona wivu kwa mafanikio ya Chino.
Bro, mimi nakwambia, mimi naona kabisa hii ni wivu kwa sababu kabla ya Chino kuibuka na kuwa mkubwa kiasi hiki. Unajua Chino sasa hivi ni msanii mkubwa sana, unajua anaingiza pesa nyingi sana. Kabla ya hapo hukusikia chochote chokochoko za aina yoyote. Hizi chokochoko zimekuja kwa sababu jamaa amepiga hatua. Maanake kuna wivu fulani, jamaa akisikia tu Chino, Chino wanama. Bro, jamaa anachanganyikiwa. Kuna namna jamaa na yeye anachanganyikiwa. Marioo anaona wivu kwa sababu ya maendeleo ambayo jamaa Chino anaonyesha. Na nikueleze tu Chino ni full package artist, kwa sababu anaweza kudansi na anaweza kuimba. Umeelewa vizuri?
Ndio.
Marioo hawezi kudansi. Kwa kuna namna ambayo jamaa anaona wivu kabisa na anaona kabisa kwamba huyu jamaa nimemsupport na nini na nini, lakini naona kama anakuja kunipita kwa kasi kubwa sana.
Hawezi kudansi. Ndio.
Ya kuonyesha mafanikio na hata mziki. Unajua mziki wa Chino unapigwa sana mikoani sasa hivi.
Ndio.
Mikoani wapi, yani kokote kwenye ukipita ni Chino Chino Chino. Unajua? Kwa kibinadamu lazima Marioo itamtachi tu, unajua. Lazima itamtachi tu. Lakini Chino ninayemfahamu, Chino hawezi kumwekea sumu hata siku moja Marioo. Kwa sababu Chino ni mtu ambaye alikuwa anamheshimu sana Marioo.
Hawezi kumwekea sumu. Ndio.
Alikuwa anamheshimu vibaya mno, alikuwa anamheshimu sana kwa sababu afu ukizungumzia kwamba Chino amesaidiwa na Marioo, hiyo utakuwa unakosea, kwa sababu hata Chino amemsaidia sana Marioo. Unajua amemsaidia sana wakati nani Marioo anajitafuta na nini, walikuwa naye na Chino.
Amemsaidia Marioo kivipi?
Chino kuna namna alimpushi, unajua, lakini pia amekuwa dancer kwa Marioo. Kwa namna moja ama nyingine wamepushiana, unajua. Yeah. Japo watu wataangalia kwamba Marioo ndo akampushi nani? Kampushi nani Chino. Lakini hawezi wakaona kwamba pia kuna nafasi ya Chino ambayo ameplay kwa Marioo. Umeelewa vizuri? Lakini Chino ninayemfahamu mimi hawezi kufanya hicho kitendo hata siku moja. Hapo kuna wivu tu ambao unafanyika. Mimi najua Marioo ameingiwa na wivu baada ya kuona kwamba Chino kuna namna amepiga hatua.
Na anaogopa sana kwamba huyu Chino atakuja kuwa mkubwa sana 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 sana.
Na je, vipi kama wewe mtu wake wa karibu Chino Kid? Chino baada ya kuweza kuonesha mali zake na kuanza kugawa hela, watu wakawa wanamdisi kwamba Chino yeye ni Freemason. Wewe kama mtu wake wa karibu, tupe za ndani kabisa.
Bro, Chino anafanya kazi. Chino anafanya kazi usiku na mchana. Jamaa halali. Kuna kipindi ananiambia bwana, mimi niko mkoa huko napiga show. Anapiga show usiku na mchana, Jumapili mpaka Jumapili jamaa anapiga show. Na hizo show zote sio kama ni za bure au nini, ni pesa hiyo anaingiza. Umeelewa vizuri? Kwa hiyo sasa kwa watu ambao hawajui mziki watadhani kwamba labda Chino ana njia zingine za utafutaji pesa, lakini mziki unamlipa sana kwa sababu jamaa anajituma na anatoa ngoma ambazo ni kali na zinaenda mjini. Wewe mwenyewe unaona jamaa anavovuruga mji, wewe mwenyewe unaona. Au sio bwana? Yeah, kwa hiyo jamaa sio kwamba pesa anazipata kwa njia zingine, ni mziki tu. Asikwambie mtu, ni mziki bro.
Sasa tukiachana hapo na masuala ya Chino, na vipi mpango wako tena kwenye mziki? Mpango wako?
Mpango tumetoa ngoma hii ya kwanza ya tunataka tupush kwa hiyo ikifika sehemu tutatoa ngoma nyingine na video kali, unanielewa? Baada ya hapo tutatengeneza EP, tutatoa. Yeah, of course mipango iko hivyo.
EP itakuwa na ngoma kama ngapi?
EP nadhani itakuwa na ngoma 5 ama 6. Yeah.
Watu wengi, wasanii wengi wanapenda kutoa EP design kama ni za mapenzi. Wewe je, kwa upande wako utaweza kutuletea aina gani?
EP yangu ya kwanza nadhani itakuwa na ngoma nyingi za mapenzi. Lakini pia itakuwa na ngoma kama mbili hivi za kubang. Unajua yeah, itakuwa na ngoma kama mbili za kubang, ma club benga nini, kama mbili hivi.
Mapiano.
Yeah, mapiano, yeah, na Afrobeats. Yeah.
Afrobeat. Sasa una nini cha mwisho cha kuambia watazamaji ili waweze kujua kiundani zaidi?
Cha mwisho mimi kwa majina naitwa Ram J, R A M J A Y. Nimetoa ngoma inaitwa Inatosha. Naomba mnisupport, muingie YouTube. Ukiandika tu Ram J Inatosha utaiona pale. View, subscribe pia, like, comment, vitu kama hivyo waendelee tu kunisupport, kunishika mkono, unajua. Yeah. Ndio hicho cha mwisho cha
Hiyo Ram J imekaeje yani kwenye mitandao ya kijamii? Ni unatumia tu YouTube peke yake?
Okay, kwenye Instagram natumia ramj_sr. Ramj_sr. Alafu kwenye Facebook natumia Ramj. Kwenye TikTok natumia ramj.sr. Au wanasema ramj period sr, kile kituo kile. Yeah.
Mpe salamu za mwisho kabisa Marioo.
Marioo bro, inabidi ujipange bro. Wewe fanya kazi tu kwa sababu Chino wana man. Chino wana man. Sisi ni Chino gang. Sisi Chino anajua sana, anafanya kazi kubwa sana, unajua. Usije ukamchukia, usimchukie kwa namna yoyote ile, wala usiweke chuki yoyote. Na usije ukaogopa kwamba labda Watanzania watakusahau au kumpenda zaidi nani Chino. Wewe pia wanakusupport. Wewe usiweke wivu wa aina yoyote, fanya kazi. Watanzania ndo watajaji kwamba nani anafanya kazi nzuri. Yeah, hicho tu. Hapana, Chino hawezi kujiunga Freemason. Chino anafanya kazi. Mimi ndo nakueleza, Chino anafanya kazi kwa nguvu sana yule jamaa. Watu wanamchukulia poa tu kwa sababu ni jamaa fulani anapenda kucheka cheka na nini, lakini ni jamaa fulani ambaye anafanya sana kazi. Mimi namjua Chino. Chino ni bro ambaye anapiga kazi toka kitambo sana. Yuko town, amekuja kitambo sana town huko. Na tumekuwa tukimfuatilia, kwa sisi ambao tunamfahamu tumekuwa tukimfuatilia toka kitambo sana. Na ni jamaa ambaye ana talent kubwa sana. Yeah.
Okay, asante.
Kwa habari za entertainment, sports, politics. Usisahau kusubscribe our channel BinaTv. We know what you need.